Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam na Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Mkoa wa Dar es Salaam, lakini na Mheshimiwa Naibu Waziri kwa ajili ya kuhakikisha tunaendelea kusimamia vizuri wasafiri wote wanaotoka nje ya nchi kukaa karantini ya lazima. Kwa hiyo mtakumbuka tarehe 23 mwezi Machi 2020 nilitoa ushauri kwa wasafiri kwamba wageni wote wa Tanzania na ambao sio wa Tanzania wanaosafiri kutoka nchi zilizoathirika zaidi wakifika nchini watatakiwa kukaa karantini ya lazima kwa siku 14 kwa gharama zao. Na jana nilitoa tena maelekezo ya pili kwa wasafiri kwamba sasa hivi wasafiri ambao watakaa karantini ya lazima kwa siku 14 sio tu kutoka nchi zilizoathirika zaidi, ila kutoka nchi zote ambazo zina maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa Corona COVID-19. Kwa hiyo na leo niko hapa kueleza rasmi, kutamka rasmi, wasafiri hawa wote sasa hivi watafikia katika hosteli za Magufuli ambazo zipo eneo la Ubungo, Dar es Salaam. Na lengo la uamuzi wa serikali ni kuhakikisha kwamba tunadhibiti mienendo ya wasafiri hawa. Tumeona taarifa ambayo imetoka kule Iringa, kuna baadhi ya wasafiri tuliwaweka katika hoteli wakatoroka. Kwa ili kudhibiti mienendo ya wasafiri hawa na ili kuwalinda Watanzania wengi zaidi wasipate maambukizi ya virusi vya Corona, tumeona kuna ulazima wa kuwaweka sehemu moja ambayo tutakuwa na ulinzi wa masaa 24, na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa yuko hapa atasimamia hilo. Lakini kubwa, nataka kutoa angalizo kwa wananchi na watumishi. Wasafiri hawa sio wagonjwa, ni wasafiri kwa sababu wanatoka kwenye nchi zilizo na maambukizi ya virusi vya Corona. Kwa hiyo wasichukuliwe kama ni wagonjwa, lakini pia tunawachukulia kwamba miongoni mwao kuna mmoja, wawili, watatu wanaweza wakawa na maambukizi ya virusi vya Corona. Kwa hiyo tutawaweka hapa kwa siku 14 kwa lengo la kuwaangalia afya zao. Itakapofika baada ya siku 14, wale ambao hawajaonyesha dalili zozote tutawaruhusu waende nyumbani, majumbani kwao, na pia tutawafanyia vipimo. Lakini wale ambao watakuwa wametoka dalili ndani ya siku 5, 6, 7, 8 mpaka siku ya 14 tutachukua sampuli na kuwapima ili kujiridhisha kama wana maambukizi ya virusi vya COVID-19. Kwa hiyo jukumu la usimamizi wa kambi hii sasa ya hosteli ya za Magufuli ninamwachia mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Paul Makonda. Yeye na timu yake sasa watasimamia kwa karibu, lakini chini pia ya ushirikiano wa karibu.